Now to a special report prepared for us by Francis O'Day. Recruitment for the Russian military has been happening in Kenya. Kenyans are lured with promises of fortune and steady employment, only to get to Russia and find a new reality, enrollment in the Russian military. Our reporter, O'Day Francis, searched for one of the few people who have managed to return from Russia. He also got to chat with a family in Thika that awaits communication from a son who disappeared in Russia in July. Here is the story of how Kenyans are getting recruited to fight for Russia in its war with Ukraine.
Eric Muguso Badia introduced the victim, who we shall name Don for security purposes, to a recruitment agency known as Global Face Agencies. The pitch was simple: travel to Russia on a tourist visa, then choose a job of your liking.
Mimi nikitoka hapa nilitoka na tourist visa. Nikiambiwa nikifika huko natafutiwa kazi. Mimi nikaulizwa nimefanya course gani, nikamwambia nimefanya computer, I'm a computer technologist na ni mimi ni driver wa gari ndogo na gari kubwa. Nikachagua driver. Mimi kama mimi hata kutoka Kenya mimi sijawahi kuwa mwanajeshi. Na Russia nilipelekwa kwa ofisi ya wanajeshi kama hii ya Kenya hapa kubwa inaitwa DOD.
DOD.
Yeah. But training mimi sikuingia. Kuna wengine wao wenye walishindwa kujilipia expenses warudishwe, wao ilibidi waende.
Medical tests were arranged at two healthcare facilities and the victim was declared fit to travel. Don was not alone. There were others and they were housed in Kiserian from the 8th to the 17th of August. They were then transferred to Great Wall along Mombasa Road. It is from here that they left the country via Turkey to Russia.
Wakachukua passport zetu wakascan, wanascan passport, wanakuscan vidole, wanakuscan uso. From there ndio tukafunguliwa sasa, tukapita. Sasa ndio gari, kila mtu alichukuliwa na gari yake. Sasa kama mimi nilichukuliwa na Range Rover na driver, kila mtu na gari yake, kila mtu na gari yake. Watu tulikuwa 10. Kwa watu 10, but tulienda the same destination around 15 kilometers from St. Petersburg Airport. Hapo ndio tulifika kwa kanyumba kengine kalikuwa ka mbao, but kalikuwa chini na juu, ghorofa first floor. Wakati tumeingia hapo ndio walituambia nguo zetu zenye tulikuwa nazo na bag tukaweka sehemu nyingine kwa drum, wakatutolea nguo zao. Wakatuambia najua nyinyi mmekuja kama watalii, so lazima mvae kama watalii. Wakatuletea nini tunaita aje, sweat pants.
The jobs they had been promised were a facade. They were coerced into signing contracts written in Russia and listing them as soldiers.
Hapo sasa ndio walituingisha kwa ofisi ya wanajeshi. Wakaleta document nyingine ilikuwa like 50 pages. Ilikuwa imeandikwa na Kirussia. So wengine wakasign, wakasign, wakasign. Mimi ikafika kwa tani yangu ya kusign. Mimi nikamwambia hakuna document yoyote yenye na sign not unless imeandikwa na Kizungu. Hiyo nayo nitasign. Juu yenye mnaniambia ni sign na Kirussia, what if najisainia kitu yenye sitamaliza?
Don, who has no military background, requested for a week to read and understand the contract. He was given an ultimatum: sign the contract or repay all expenses incurred by the traffickers. He says others who had enrolled and were gravely injured were not allowed to return home despite repeated pleas.
Kuna jamaa mwingine Mwafrika mwenye ako kichaka Ukraine, mwenye amekatika miguu na mikono, alikuwa anamulilia, anamwambia ninaomba unirudishe Kenya, watu wenye nilikuja na wao group ya 15 people wameuawa wote, mimi ndio nimebaki. Na si vizuri tukufe wote. At least mimi mwenye nimebaki ni mipango ya Mungu nirudi. Yule jamaa akamwambia contract is a contract. Once you have signed, you have to finish your contract. Yule jamaa akamwambia I even pay you ndio uweze kunirudisha nyumbani. Ule mzungu akamwambia instead of sending me that money or paying me, send that money to your family.
Don agreed to pay the expenses incurred for his travel under duress. The Russians demanded $10,000 US, about 1.2 million Kenyan shillings. He was able to raise 450,000 shillings sent by his wife in two installments. The money was paid to their accomplices in Kenya.
So nikamwambia Festus, bibi amesema amepata pesa. Akaniuliza ngapi? Nikamwambia kuna 450,000 yenye Imepatikana. Akaniuliza ako nayo in cash. Ule mzungu akasema ambia bibi akwe na hiyo pesa in cash, apige picha anitumie. Akishanitumia nikiona ziko ndio nimjue mtu mwenye nitatuma. Nikamwambia current yenye ako nayo kwa simu ni 200,000 na ingine iko in form of cash. Huyo mzungu akaniambia tu screenshot atumiwe. Bibi aka screenshot akatumia. Mzungu akamtumia namba ya Festus. Bibi wakacommunicate na Festus, wakakutana Rongai, akampea 250,000 in form of cash.
He was released, and on 30th of August he boarded a flight from St. Petersburg to Dubai, then onwards to Nairobi. Don says some of the Kenyans who left with him for Russia have since gotten injured. Some have died, and their families remain unaware. Now, from Kiserian, where they used to stay before travel, I'm taking you to a family in Thika, where they have not spoken to their kin 3 months later since he went to Russia. Unlike Don, who did not have any military background, John Mwangi Nduta, 37-year-old and a last born in a family of four, was an ex-military officer with the Kenyan Defense Forces after working for close to 17 years. In Ofafa, Thika, on 17th May 2024, he told his brother Roman Kamau that he had found a job in Russia with the same agency, Global Face Agency.
So ndugu yangu alitravel na after 2 days, 2 to 3 days akani WhatsApp akaniambia kwamba amefika nchini Russia vizuri na amepatana na wenye walikuwa wamemwahidia kazi. Baadaye kidogo akaniambia kazi yenye amepata ni ya wanajeshi, ambapo haikuwa kazi geni kwake, kwa hapa nchini alikuwa pia KDF.
Mwangi was deployed after 3 weeks of training and confirmed that he was on the front line in the Russian-Ukraine war.
Nikamuuliza, na mnaenda training? Akaniambia hapa hata hakuna training, kenye tumeambiwa tutaenda kidogo kurefresh. So na tukakuwa tuna communicate kila siku vile anaendelea, na mpaka akaniambia ametumwa kazi.
Sasa hiyo ni after how long?
After 3 weeks hivi.
On 25th July, communication between John and his family was cut abruptly. The family wrote to the Kenyan embassy in Moscow, having grown tired of waiting for communication from John. No information has been forthcoming from that end to date.
Hii ni kitu hata kulala huwezi lala. Ukijua huyu ni ndugu yako, ako mahali, yani wewe unalala vizuri lakini hujui ndugu yako analala wapi ama hali ya ndugu yako iko aje. Sababu ni heri tu ungejua, hata kama ni hivyo wanasema ako injured, ujue tu ako wapi, ako injured how. Unaona, ni vizuri ndio roho inatulia.
Back in Kenya, a legal battle is underway at the Kahawa Law Courts after the arrest of Edward Kamau and 21 others who were found at the Great Wall Gardens, ready to travel to Russia. Kamau is accused of trafficking, among other charges. He is out on bail. It raises the question of who brokered the pipeline into Russian military ranks, and it was not handled through official government-to-government channels. It also raises the issue of just how the Kenyan government failed to detect ongoing military recruitment for Russia, given the degree of exploitation that has been exposed and the apparent extent of that exercise. Ode Francis, Citizen TV, Nairobi.